Naomba niongelee kuhusu matokeo ya mtihani huu kitaifa. Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa watahiniwa wa shule na kufikia asilimia 89.36, ambapo watahiniwa 471,427 kati ya 527,576 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, daraja la pili, la tatu na la nne. Mwaka 2022 watahiniwa waliofaulu walikuwa 456,975, sawa na asilimia 87.79. Hivyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.57. Aidha, kuna ongezeko la watahiniwa 14,452 sawa na asilimia 3.16 ya waliofaulu ikilinganishwa na mwaka 2022. Sasa hiyo ni taarifa kuhusu ufaulu, lakini kuhusu ubora wa ufaulu, waliopata division 1 mpaka division 3, yani division 1, 2 na 3 wameongezeka na kufikia 197,426 sawa na asilimia 37.4, ambapo division 1 wamekuwa 42,448, division 2 71,255 na division 3 83,723. Kwa mwaka 2023 takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya division 1 na 2 zimeongezeka. Mwaka 2022 watahiniwa waliofaulu kwa madaraja ya kwanza mpaka la tatu walikuwa 192,348 sawa na asilimia 36.95. Hivyo ubora wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.47 ikilinganishwa na mwaka 2022. Maana yake ni kwamba ufaulu wa jumla umeongezeka, lakini na ubora wa ufaulu kwa madaraja yale ya juu vile vile umeongezeka. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, kati ya watahiniwa 471,427 waliofaulu, wasichana ni 250,147 sawa na asilimia 53, na wavulana ni 221,280 sawa na asilimia 47. Aidha, kwa kuangalia ubora wa ufaulu ambapo tunazingatia ufaulu wa madaraja ya kwanza, la pili na la tatu, wavulana ni 108,368 sawa na asilimia 55 na wasichana ni 89,058 sawa na asilimia 45. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi, lakini wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 5343 zenye matokeo, shule 5334 sawa na asilimia 99.83 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikimaanisha kuwa kuna shule 9 tu zilizopata wastani wa daraja la F. Kwa mwaka 2023 kumekuwa na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka D pamoja na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka C ikilinganishwa na mwaka 2022.
Nukta TV,